Habari za wakati huu mabibi na mabwana. Leo ni siku nyingine nzuri kabisa, siku ambayo mama anaongea na mabinti zake. Mama anaongea na mabinti zake. Hivyo nichukue fursa hii kuwakaribisha mabinti zangu wote wote popote mlipo, lakini hata wanangu wa kiume karibuni msikilize mambo mengine, mnaweza mkasaidia kuongea na dada zenu wakati mwingine. Karibuni sana. Leo ni siku ambayo tunaangalia mambo ambayo binti anatakiwa kuyafanya ili afanikiwe. Binti ana mazingira ya kipekee, mazingira ya tofauti kabisa, na leo lazima tumwangalie naye kwa namna ya pekee, namna gani anaweza kufanikiwa katika maisha yake. Basi yako mambo 6 ambayo nitakwenda kuwashirikisha leo yatakayomwezesha binti yangu anayenisikiliza leo, hata yule ambaye mwingine atakwenda kumwambia aweze kufanikiwa katika maisha yake. Jambo la kwanza kabisa, ili binti uweze kufanikiwa katika malengo yako, uweze kufanikiwa katika mipango unayoipanga, ni kujiamini. Mabinti wengi wanashindwa kufanya mambo yao vizuri kwa sababu ya kushindwa kujiamini. Anaona watasemaje, watasema labda mimi hivi, watasema mimi mwanamke. Hapana mwanangu, wewe kuwa mwanamke haimaanishi kwamba una makosa, ni kwamba Mungu amependa wewe uwe mwanamke na uendeshe dunia hivyo ukiwa kama mwanamke. Kwa hiyo jiamini kwamba utaweza. Wapo watakao kukatisha tamaa, wapo watakao kuambia wewe huwezi, ni mwanamke tu, lakini wewe usiwasikilize. Jiamini kwa sababu Mungu ameweka nguvu ya pekee, nguvu ya ajabu ndani yako kama mwanamke ili uweze kutenda mambo hayo ambayo unatakiwa kutenda. Kwa hiyo jiamini, hiyo ni la kwanza kabisa. La pili binti yangu nikwambie, lazima ujenge tabia ya kupenda kujisomea. Mabinti wengi wakikaa zama jikoni, anafanya kazi za jikoni, anasahau kwamba kuna kujisomea, kuna kujua mambo yanayoendelea. Wanasema na kaka zenu wakati mwingine kwamba ulimwengu unabadilika kila wakati, mambo yanabadilika, mambo ni mengi sana. Kwa hiyo wewe usipokuwa tayari kujisomea, utaachwa na wakati, utaachwa na ulimwengu. Ndipo hapo hata kaka zenu watakaposema, ah, huyu mwanamke tu, huyu hajui chochote. Usiruhusu hiyo. Jenga tabia ya kujisomea, jenga tabia ya kuweka mambo mapya ndani yako wakati wote, ili uweze kufanikiwa hapo baadaye. Na utawashangaza watu namna ambavyo utafanya vizuri sana. Hilo ni jambo la pili ambalo binti zangu ningetamani sana mlizingatie. Jenga tabia ya kujisomea. Lakini la tatu, lazima kuweka malengo. Hata ukijiamini namna gani, hata ukijenga tabia ya kujisomea, lakini unataka kwenda wapi? Unataka kufanya nini? Lazima uweke malengo ya wazi kabisa, malengo ambayo yatakufanya wewe utembee humo kwenye hayo malengo, ukanyage hayo malengo na ufike mahali ili uweze kuyafanyia kazi. Lakini ukishaweka malengo, hakikisha umeweka utaratibu wa kutekeleza namna gani utayafikia malengo hayo. Kama ni mwaka, kama ni miezi 6, kama ni miezi 3. Binti, huna tofauti na kiumbe mwingine yoyote. Weka malengo yako, fuatilia malengo yako ili uweze kuhakikisha kwamba unafanikiwa katika maisha yako. Dunia imebadilika sana. Tunaona sasa hivi marais wanakuwa wanawake, na mfano mzuri rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan wa Tanzania ni mama, na anaendesha nchi kama ambavyo mtu mwingine angefanya, na tena pengine vizuri zaidi kuliko na ambavyo mwingine angefanya. Kwa hiyo na sisi ambao ni wanawake, vijana wangu, mabinti wangu, hakikisheni kwamba mnaweka malengo ili mfikie malengo yenu sawa sawa na Mungu atakavyowaongoza. Lakini jambo lingine la nne ni kujenga uhusiano mzuri na watu wanaokuzunguka. Tunajua watu wengi wanasema wanawake ni viumbe laini, wanawake ni viumbe laini. Laini kwa maana ya kupendeza. Usiseme laini kwa maana ya hujui kitu. Laini kwa maana ya kupendeza. Kwa hiyo ulaini huo kwa maana ya kupendeza, tengeneza uhusiano mzuri na watu wanaokuzunguka, kaka zako wanaokuzunguka, dada zako wanaokuzunguka, wazazi wako, rafiki zako. Tengeneza uhusiano mzuri. Ukiweka uhusiano mzuri, hata unapoweka malengo yako, unapotaka kutekeleza malengo yako, ukikosea, rafiki atakuja kukwambia, dada, naona kama hapa umekosea kidogo, au nani, mama mkubwa, mama mdogo, hapa umekosea kidogo, kwa sababu umetengeneza uhusiano mzuri na marafiki na watu ambao wanakuzunguka. Kwa hiyo binti yangu naye niangalia, usiruhusu kukaa kwenye mazingira ambayo watu wanaokuzunguka wote ni kama adui zako. Usiruhusu kabisa. Kaa na watu ambao ni rafiki zako, kaa na watu ambao ni dada zako, ambao kufaulu kwao na kufaulu kwako kunakuwa ni sehemu ya kufaulu katika jamii hii. Kwa hiyo hilo ni jambo muhimu ambalo tunatakiwa kulifuatilia sana. Lakini jambo lingine, lazima pia kama ambavyo wanaume wanafanya, na sisi twende kwenye mitandao ya kijamii. Tusipotee kwenye mitandao ya kijamii.
Kule tutajifunza na mambo mengine. Vipo vitu vingi ambavyo kwenye mitandao ya kijamii utapata marafiki watakao kuelekeza. Kama ni mwanafunzi watakwambia kitabu fulani nenda kasome, weka komenti fulani kwa ajili ya somo fulani. Kama wewe basi ni binti lakini unafanya kazi, atakwambia namna bora ya kufanya kazi yako vizuri zaidi. Kama wewe ni binti lakini tayari uko mama wa nyumbani, utaelekezwa namna bora nyingine ya kufanya shughuli zako pale nyumbani. Kwa hiyo jitahidi sana na wewe usichomoke kule kwenye mitandao ya kijamii. Hamna aliyesema mitandao ya kijamii ni wanaume peke yao. Hapana, ni ya kwetu sote. Yale ambayo wanaume wanafaidi, wanafurahia, wanaongozwa nayo kutoka kwenye mitandao ya kijamii, basi na wewe binti usiachwe kwenye hilo. Jambo lingine ambalo ni vizuri sana wewe kama binti kuwa tofauti na watu wengine ni kuwa tayari kusaidia wengine. Kuwa tayari kusaidia wengine. Mwingine anasema, bwana shauri yake, bwana shauri yake. Hiyo sio tabia ya kike. Tabia ya binti ni kila wakati kuona mwenzangu mbona amekwama, kwa nini amekwama? Ngoja nimsaidie. Mbona mwenzangu hapa kwa nini amekuwa hivi? Ngoja nimsaidie. Binti kujenga tabia hiyo, hakika utajenga marafiki, utajenga utakuwa mama bora kwanza. Kama unaweza kusaidia wengine, kesho utasaidia watoto wako, kesho utasaidia mume wako, kesho utasaidia rafiki mwingine wa mtu mwingine. Kwa hiyo ili tutengeneze mama bora baadaye, basi kuanzia sasa wewe jenga utaratibu wa kusaidia wengine wakati wote. Na jinsi unavyosaidia, wanasema mkono uendao ndio mkono unaorudi. Kwa hiyo unapopeleka mkono kusaidia mwingine, ndio mkono huo utarudi kukusaidia wewe mwenyewe. Kwa hiyo utengeneze kama utaratibu na utakusaidia sana katika maisha yako. Lakini lingine nafikiri ni la mwisho, ni lile la wewe kujitunza mwenyewe kama binti. Kujitunza kama binti. Binti unatakiwa upendeze, binti unatakiwa uwe msafi, binti unatakiwa anayekuona aseme, nimemwona mtoto wa fulani bwana. Jamani, nimemwona mtoto wa fulani anaongea vizuri, amependeza. Binti lazima ujitunze. Kwa hiyo jipe muda wa kupumzika, jipe muda wa kupanga mipango yako vizuri kama binti, jipe muda wa kuweka kama ni vitabu ni mwanafunzi weka vizuri, kama ni mambo yako ya jikoni, mahali popote jifunze kuwa wewe mtu mwema, mtu bora, mwenye heshima, anayeheshimu wakubwa na wadogo. Ukiheshimu mwingine na wewe utaheshimiwa, ukimheshimu huyu na wewe utaheshimiwa. Hivyo ndio binti anavyotakiwa kuwa. Lakini kama ambavyo nawaambia wengine wote, hii sikuiweka kama sehemu ya hiyo listi, lakini kama utaratibu wa kawaida yenyewe inafunika hizi zingine zote. Binti tembea na Mungu. Binti tembea na Mungu. Mungu ndio kila kitu. Mungu ndio aliyokufanya wewe ukawa binti, ukawa hivyo ulivyo, ukapendeza hivyo ulivyo. Kwa hiyo Mungu huyo lazima kwanza tumshukuru kwa kutuumba hivi tulivyo. Lakini tufurahi kwamba ametuumba hivyo, tufanye yale yote ambayo Mungu anataka tufanye. Mwisho wa siku tutakuwa na dunia iliyopendeza sana. Tuna mama bora, tuna baba bora, tuna watoto wazuri kabisa, na dunia itakuwa nzuri sana. Ninaamini kwa haya machache, binti wangu, ukiyafuatilia vizuri utaona thamani ya wewe kuwa binti. Nia yangu leo kufanya binti aone thamani yake, aone thamani ya yeye kuwa binti, baada ya kusema mimi ni mwanamke tu. Hapana, kuwa mwanamke si kosa. Wewe ni binti mzuri, binti ambaye umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Tekeleza mambo haya yote na Mungu atafurahi. Basi nakushukuru binti yangu kwa kunisikiliza, na hata wewe ambaye si binti leo umesikiliza, basi kamwambie rafiki yako wa kike, mama leo alisema unatakiwa kujiamini, mama leo alisema uweke mipango yako. Sikiliza vizuri, kamshirikishe mwingine. Mwisho wa siku mimi na wewe binti ulisikiliza, na yule utakayeenda kumwambia, lakini hata wewe mwanangu wa kiume ambaye umesikiliza, kwa pamoja tufanye dunia hii iwe mahali pazuri zaidi pa kuishi. Nakushukuru sana kwa kunisikiliza. Asante sana kwa mara nyingine, and bye for now.